Yote ambapo mimi nilikuwa nafikiria katika wakati huu kwamba anaweza kunisaidia maisha yangu kwa sababu watoto wengine wote hawakusoma. Na mimi mwenyewe nalimalima tu miraba ndio nipate vile naweza kukula kwa boma. Hata vile nilisikia kwamba bili inakuja 1,100,000 na 200,000, na hata mimi nikasema hata mimi mwenyewe hata shilingi 10,000 sijashika mfukoni, nitapata wapi? Lakini sasa naomba tu kama mwana Kenya yoyote mahali yuko anaweza kunisaidia ili mtoto wangu aweze kupata kutibiwa, naweza kushukuru.
Kwa maisha yake ilikuwa ya kukua ya shida, kwa ajili hakukuwa na mama, alikuwa na nyanya. Nikamchukua nikiona akisumbukana, nikafikiria ni hali ya maisha, na kumbe haikuwa hali ya maisha, ilikuwa ugonjwa. Nimeendelea hivyo niking'ang'anako na yeye kidogo mpaka akamaliza shule. Kwa saa hii sasa baba yake hajiwezi, watoto wake wanachunga ng'ombe, wengine wamekuwa tu hivyo, mama yake mmeona vile jinsi mmeona hivyo. Kwangu mimi sina mengi. Mungu alisema heri mkono wa kusaidia bila kujulikana na kuliko ambayo unasaidia na unajigamba. Sasa ninaomba tu hayo yote, mwenye ametusikia tafadhali, hata akitoa ndururu nitaongezea kwa ajili ukikosa hata ndururu hiyo huwezi kupitisha maneno.